Nenda nami katika kitabu cha Luke chapter 13. We are reading from verse 22. Then Jesus went through the town and the villages, teaching as he made his way to Jerusalem. Someone asked him, "Lord, are only few people going to be saved?" Mtu akamuuliza, "Je, ni watu wachache tu ambao wanaenda kuokolewa?" Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Mungu ana nia ya kuukomboa ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo maana akaachilia mwanaye Yesu Kristu afe msalabani. Praise the living God. Mbona Yesu alija akafa msalabani? Yesu alitolewa afe msalabani ili sisi tukombolewe. Bwana Yesu apewe sifa. Tukombolewe ili nini kifanyike? Tukombolewe ili tuurithi ufalme wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Yesu mwenyewe akasema na tuitafute ufalme wa mbingu kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivi vingine vyote vitaongezewa kwetu sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Nimekuja kusema na mtu akumbushwe, nisisitize, because hiyo ndio Mungu alinituma. As Christians of today, why do we seek God? Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini, mbona tunamtafuta Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. What do we gain when we seek God? Praise the living God. Wengine watakuambia ni uponyaji. Hiyo ilikuwa tu njia ya wewe kufika kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine watakuambia ni utajiri. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ni vile vya kuongezewa. Bwana Yesu apewe sifa wa Kristo. Praise the living God. Niwe na nyumba nzuri, hivyo ni vya kuongezwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nipate mke mwema. Praise the living God. Yesu hakukuja kufa msalabani ili wewe upate mke mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Praise and worship. Usikose hili. When you miss this, Mungu atakuwa ameniita hapa bure na sitakuwa nimetimiza kile Mungu alitaka nitimize. Mbona Yesu alikuja akafa msalabani? Bwana Yesu apewe sifa. What is our hope as Christian today? Eternal life. Bwana Yesu apewe sifa. Eternal life. Praise the living God. Kuingia mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Ambia jirani yako kuingia mbinguni. That is the purpose why Jesus came, died on the cross, that we may enter the heaven. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Sijui kama nazungumza na mtu.
Mtu akawa na shauku. Yesu alipokuwa anafundisha akauliza Yesu, je, ni watu wachache wataingia mbinguni? Nataka niassume pengine huyu mtu alikuwa amekaa kwa mafundisho ya Yesu. Yesu alipokuwa anatoa the parable of the rich man. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo maana shauku ikamwingia, akamwambia kina nani hawa wataingia mbinguni? Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Roho Mtakatifu kila mara anaponikumbusha hili neno, mimi anaponihudumia mimi, Bwana Yesu apewe sifa, ananiambia Titus, itakuwa mbaya sana. Bwana Yesu apewe sifa. Uombe na nguvu hivi venye unaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Utie bidii katika maombi jinsi unavyotia. Umwabudu Bwana jinsi unavyomwabudu hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kila siku Jumapili upatikane mahali hapa, alafu ukose mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Itakuwa ya manufaa gani? Yesu akawaambia, itakuwa ya manufaa gani ikiwa mtu ataimiliki dunia nzima na ukose ufalme? Bwana Yesu apewe sifa. Itakuwa ya manufaa gani ikiwa mtu ataikosa mbingu? Praise the living God. We are born again Christians. Bwana Yesu apewe sifa. Je, tuko katika safari hii ya kwenda mbinguni? Bwana Yesu apewe sifa. When the Holy Spirit was ministering to me, nikamwambia hii ni ya matanga ama hii ni ya crusade. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tena akaniambia huenda kuna mtu mmoja, kuna watu wawili watatu. Those are the people I meant to speak to. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi tunaenda kanisa style gani. Bwana Yesu apewe sifa. Swali ambalo tunataka tujiulize mchana wa leo, je, tuko katika safari ya kwenda mbinguni? Bwana Yesu apewe sifa. As we are evaluating ourselves mwaka mzima, jinsi tumetembea na Bwana, jinsi tumetenda mambo yetu. When you evaluate yourself, unapojiangalia mwenyewe na kujipeleleza, je, uko katika njia ya kwenda mbinguni? He said to them, verse 24, make every effort to enter through the narrow door, because many, I tell you, will try to enter and will not be able to. Once the owner of the house gets up and closes the door, you will stand outside knocking, pleading, "Sir, open the door for us." Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Biblia inatuambia wakati unakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Siku inakuja. Praise the living God. That the owner of the door will come to shut it. Bwana Yesu apewe sifa. Siku inakuja. The owner of life will come to take it. Bwana Yesu apewe sifa. When he take it, when he shut that door, anapofunga. When the Bible is talking about shutting the door, other scholars are talking about when you die.
Bwana Yesu apewe sifa. Now that you are still alive, mara kwa mara tumekuwa tukiimba huko nyuma, sisi ni wasafiri. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Tunasafiri tukielekea wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Nilisema nina dakika 40 tu, zimebaki dakika 30. Naomba nizitumie hizo dakika 30 kutokuamsha wewe, bali kusema neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Je, tuko katika njia ya kwenda mbinguni? Praise the living God. Anasema mlango wa kwenda mbinguni ni mwembamba sana. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Meeting the standards to enter and walk in that door. Biblia inapoongelea mlango mwembamba inamaanisha there is some tough qualification that we as believer we need to walk with, we need to fulfill them. Bwana Yesu apewe sifa. For us to walk in that narrow door, for us to enter in that narrow gate. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Bwana Yesu apewe sifa. The narrow door. Ambia jirani yako, the narrow gate. The narrow road. Are you walking on that narrow road to heaven? Bwana Yesu apewe sifa. Huwa unaketi chini and then you evaluate your journey as a Christian. How are you walking with God? Bwana Yesu apewe sifa. How are you pleasing God? Praise the living God. Evaluate your journey with your God. Evaluate your ways with God. Are you on the way to heaven? Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo unapoendelea kusoma hicho kifungu, unaenda kugundua ya kwamba kuna wakati sisi kama Wakristo tunaweza jisahau na tukajifunika kwa ngozi ya kondoo. Bwana Yesu apewe sifa. Tukajiita wanakondoo na sisi wanakondoo. Praise the living God. Ikawa tuko katika njia pana ya kuelekea jehanamu, ilhali tunadhani tunaelekea mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Mlango ni mwembamba. Bwana Yesu apewe sifa. That enters into the heaven. When you evaluate yourself, unapojiambia mimi kama Titus, wachana kwanza na wewe kama familia. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kama Titus, Bwana Yesu apewe sifa. Are you going to see Jesus? Bwana Yesu apewe sifa. Are we going to heaven? Ama tutaruka tu hapa mbinguni? Siku yako ikiwadia tuje. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiongea na all boldness that this was a saved brethren, saved sister. But when God sees us, anaona vituko. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. That part of your life that brethren don't know. Bwana Yesu apewe sifa. Who do Jesus know you to be? Bwana Yesu apewe sifa. You may know Titus as a brethren who is saved. Bwana Yesu apewe sifa. But what do God call me to be? Yesu ananijua mimi kama nani? Bwana Yesu apewe sifa. When Jesus sees me, does he saw his child, his follower, ama anaona Za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. In which road are we walking as Christians? Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. What is your relationship with God? But he will answer, I don't know you or where you come from. Then you will say, we ate, we drank with you. You taught in our street. But he will reply, I don't know you. Mbona Yesu aseme hakujui? Bwana Yesu apewe sifa. Si ati wewe haukuwa unaenda kanisa, wewe ulikuwa unakuja Grace Harvesters Church. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ulikuwa ni intercessor, tunakujua. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ulikuwa ni praise and worship, tunakujua. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini swali ni je, Yesu anakutambua? Bwana Yesu apewe sifa. Do Jesus count on you as his intercessor? Do Jesus count on you as his usher? When he sees you, does he recognize you as usher? Bwana Yesu apewe sifa. Kama hatuendi mbinguni, Bwana Yesu apewe sifa, then there is no need to do everything we are doing. Bwana Yesu apewe sifa. If we don't mean to follow Jesus to enter in heaven, Yesu mwenyewe akasema mlango ni mwembamba. Bwana Yesu apewe sifa. Now I want you to jaribu kuangalia hiyo straight. When God says mlango ni mwembamba, inamaanisha the qualification are very high. Only few who are determined. Bwana Yesu apewe sifa. That will be able to meet the qualification. Praise the living God. I am talking to somebody. Bwana Yesu apewe sifa. You confessed Jesus to be your savior, but your life that you are living does not please God. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha yako ambayo unaishi, when Jesus evaluates you, he does not count you as his son or daughter. Ndio maana anasema hiyo siku itapofika, utabisha mlango na kuambie sikujui. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie, lakini Mungu, si Grace Harvesters nilikuwa, sisi ndio tulikuwa tunapiga maombi ya 30 days. Bwana Yesu apewe sifa. Si ni mimi huyu Mungu nilikuwa na kuimbia. Bwana Yesu apewe sifa. To Jesus know you. Bwana Yesu apewe sifa. When you sit alone, what is your relationship with Jesus? Are you still on the way? Bado uko katika njia ya kwenda mbinguni? Bwana Yesu apewe sifa. Bado unamtafuta huyu Yesu? Ama ulisharidhika ukasema bora mimi naenda Kanisani, mimi nitaenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. That is not a qualification to go to heaven. Bwana Yesu apewe sifa. Going to heaven is choosing to walk with Jesus. Praise the living God. Choosing to follow Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Do you have the zeal to walk with this Jesus? Bwana Yesu apewe sifa. The way I'm saying it is not the way the Holy Spirit meant it to be said. Bwana Yesu apewe sifa. But the big question I want you to be asking yourself in this journey, am I walking with Jesus? Or there is some things that are going to make me miss heaven? Bwana Yesu apewe sifa. Do we have things that can make you miss heaven? Is it your friend that will make you miss heaven? Because kila wakati story zenye anakupatia hazifai. Bwana Yesu apewe sifa. Will you choose to entertain your friend and miss heaven? Or will you choose to disagree with your friend and enter heaven? Bwana Yesu apewe sifa. Is it your business that can make you backslide and miss heaven? Bwana Yesu apewe sifa. What is it that can make you lose heaven? It is very, very, and it's going to be very painful if it happens that the door is closed, hoping and wishing that you are walking to the path to heaven and yet you are walking your own path. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. It is going to be very painful, brethren. It's going to be very painful. Many times we have said, we are on the journey to where? To heaven. But as you are walking in this journey, are you still determined to enter heaven? Because we are being told we have two places where we are going, you can end to. There is two roads in which we are walking in. We are either walking to heaven or we are walking to hell. It is a matter of making choice. Bwana Yesu apewe sifa. It is a choice that you make. It's not even the preacher who will make that decision for you. Bwana Yesu apewe sifa. It is not even the pastor who will make that decision for you. We can see you here every Sunday. Bwana Yesu apewe sifa. We can see you as a good brother. Bwana Yesu apewe sifa. We can stand in every situation. And yet God does not recognize us. How painful will it be? Bwana Yesu apewe sifa. How painful will it be? That time is coming. Is it leadership that can make you fail? Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. You know, when you are a leader, many things comes on your way. You are leading people. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema ole wao ambao wanaweza fanya watoto wangu wafanye nini? Waanguke. Bwana Yesu apewe sifa. Ole wao, because tayari mbingu hawataiona. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. When you interact with your brethren, are you helping them to stand or you are helping them to fall? Bwana Yesu apewe sifa. When you are leading the group you are leading, Are you helping them to stand or you are helping them to fall? Bwana Yesu apewe sifa. Are you leading them to heaven? Praise the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui Mungu Holy Spirit, sijui niseme ni nini. When the Holy Spirit was ministering to me this word, it was tough than I'm saying. Ilikuwa inanipatia vitu vizito vizito. But I have bad habit. I like paraphrasing things and kusummarize vitu. Are we church that is going to heaven? Bwana Yesu apewe sifa. Are we desiring to see Jesus when we leave this earth? Bwana Yesu apewe sifa. Do we desire to encounter? It matters how we live here. That's what matters. Bwana Yesu apewe sifa. When we choose to stand with Jesus, what will a man gain when he defends his image on this earth? Bwana Yesu apewe sifa. And he loses his soul to hell. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi kama Wakristo wa Grace Harvesters, itakufaidi nini ikiwa utakosa mbingu? Kule ambapo tunaenda kuishi milele. Hapa duniani tuko tuna miaka ya kuhesabu. Bwana Yesu apewe sifa. But tukiwa na miaka ya kuhesabu tukitembea hapa, kuna uamuzi ambao Mungu anatarajia sisi tuufanye. Bwana Yesu apewe sifa. There is a deliberate decision that we need to make. It's upon you. That decision, haijalishi wewe ni mzee, haijalishi wewe ni kijana, haijalishi wewe ni mumama ama wewe ni nani. It is a deliberate decision to walk in a narrow door. Bwana Yesu apewe sifa. What will I gain? Bwana Yesu apewe sifa. And at time I tell God, what will I gain when I come before you and you don't recognize me? Bwana Yesu apewe sifa. Because my ways are not right with you. Bwana Yesu apewe sifa. Because the way I live my life does not please you. Salvation, going to heaven, it is a personal decision. Bwana Yesu apewe sifa. It is not a decision you are going to make as a home. It's not a decision we are going to make as a family. It is not a decision we are going to make as a church. It is a personal decision that I want to make every effort. Anasema Yesu anasema make every effort and see. I wish the Holy Spirit just explain to us what Jesus meant by that vocabulary. That tufanye, sijui kwa Kiswahili, make every effort. Fanya juhudi zote. Meaning it is not an easy thing. Bwana Yesu apewe sifa. It is not an easy thing when you are still in flesh. It is a difficult decision that we as the believers, we as the children of God, we need to make. Paulo anaposema nimepigana hivi vita, Bwana Yesu apewe sifa, na imani nimeitunza, you read it through and it is not a simple statement Paul is making. Bwana Yesu apewe sifa. It is a tough journey that If you have not made a deliberate decision, you will fall. You will stumble. Bwana Yesu apewe sifa. Utakwazika uone hiyo kanisa ni ya kina Titus. Bwana Yesu apewe sifa. Na useme nimeacha hata sasa kanisa sitaenda. Praise the living God. Praise the living God. Then I come back to my question. As a Christian born again, what was your hope? To please Titus? No, no. To please Elder Wanambiro? No, no. It is to please God. Every time, every decision you want to take, always ask yourself, am I pleasing God, the owner of heaven and the earth? Bwana Yesu apewe sifa. I'm saying this because as brethren, many times we are human being. Bwana Yesu apewe sifa. Huenda naweza kukanyaga vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukasahau kuwa tulikuwa kwa safari ya kwenda mbinguni. Tulikuwa kwa safari ya kung'ang'ania because we are told it's a narrow door. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko wote tunataka kuingia hapo. Ukasahau it is about eternal life. It is not about the material gain here. Bwana Yesu apewe sifa. Holy Spirit told me to niongelee leo mambo ya mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. All these other things, those are added. But it will be no importance if we miss the main thing. Tukikosa kile cha dhamana. How joyful are we going to be? Bwana Yesu apewe sifa. When God takes you home na tunakuja na tunajua huyu sister ametembea na Mungu, yeye yuko mbinguni. How joyful are we going to be? But how painful is it when you don't know where your brethren is going when the door is shut? Bwana Yesu apewe sifa. How painful could it be when you don't know where your husband is going when the door is shut? How painful will it be when you don't know where your wife will be when that door is shut? It is going to be painful. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ile faraja when you know this person indeed has walked with God, and I'm very certain he is with God. That one. Bwana Yesu apewe sifa. There is something that continues to say in Matthew, in Mark, not Mark, in Luke chapter 19, ukisonga hapo mbele. There is a person called Zacchaeus we are talking about in that particular verse. Again, Jesus was just walking, Jesus was living in Jericho, and this man called Zacchaeus heard that Jesus is coming to pass by. Bwana Yesu apewe sifa. He made a deliberate decision that he wanted to see this Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. It was not easy for this man to see Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Zacchaeus was a rich man. Zacchaeus was a short man. And the crowd was with Jesus. And he wanted to see Jesus. He developed thirsty for Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa na kiu cha kumuona Yesu. Kiu. Akasema nitapanda juu ya mti ili hali nimuone nani? Yesu. That is a With zeal to see Jesus. I don't know at which level your zeal is with Jesus. Sijui. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Najua niko namalizia. Simama kwa miguu zako kidogo, because I don't want you to miss this. Simama tu kwa miguu zako. Jinyoshe. I'm seeing people struggling to, mmefanya mpaka dakika zangu 40 zimeisha na watu wameanza kukula usingizi. You are missing this. After stretching, you can sit down and give me some 10 minutes to wind up. Bwana Yesu apewe sifa. I am very serious than I seem to be. And maybe when that time comes, Jesus will be making reference to what I'm saying now that you heard. It is not a matter of just coming to church. It is a decision you make to walk with Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. It is a decision. If you just come to church without making that decision that you want to walk with Jesus, that you want to make every effort to enter heaven, you are going to fall on the way. Bwana Yesu apewe sifa. Majaribu yanapoinuka, praise the living God. Misukosuko inapoinuka, Bwana Yesu apewe sifa. You might forget that your eyes supposed to take you to heaven. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ukaona kanisa limekataa kusimama na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ukaona brother fulani hajakuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Na hiyo ikawa sababu ya wewe kukosa mbingu. Zakayo hakukubali utajiri wake, hakukubali ufupi wake, hakukubali hali aliyokuwa nayo imruhusu akose mbingu. Akasema ni heri upoteze vyote hapa duniani, lakini urithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. How painful will it be as born again Christian, as you evaluate your life, those people we are seeing out there to be sinners, alafu mjipate nao wote jehanamu. Why? Because you did not just make a deliberate decision. Fix your eyes to Jesus. Najua Holy Spirit ameni, hata tumeshindwa kumaliza kusoma verse moja. Hicho kifunga tujamaliza. Fix your eyes to Jesus. Every time as born again Christian, fix your eyes to Jesus. In every circumstances you are going through, fix your eyes to Jesus. I like these brothers, Meshach, Abednego, when they were in circumstances. There is some words they spoke. They said, it is not about the circumstances we are in. We know our God. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakamwambia hata kama tutatupwa na tuungue, hata kama tuko kwenye moto na tuangamie, ambapo anajua Mungu hataruhusu. Lakini kuna jambo alikuwa anajitia moyo nayo, anasema hata tukiungua tunaenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda wapi?
Going to be bad. Tupambane katika hii safari. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu tukose mbingu. Alafu tukose mbingu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alafu ukiufuatilia nini ilifanya ukose mbingu, kwambia ulikasirikia dada fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unajiuliza, mbona nilimkasirikia? Singemsamehe tu niingie. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. Singemsamehe tu niingie. Ati kwa sababu mbona haujaenda mbinguni? Kuna verse nilisoma, anyway, mbona sijaenda mbinguni? Ati sababu hujamsamehe mume wako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa vile hujamsamehe uingii mbinguni, pia haingii. Sasa wote mnaishia wapi? How painful will it be? He says, those whom we are calling people of the world, at that point they will come and enter. Bwana Yesu apewe sifa. Watakuja waingie. Sisi kwa ukawaida wetu tunasema sisi tumeokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuna juhudi za kusonga kupigana hivi vita. Hatuna juhudi za kung'ang'ana kuingia. Bwana Yesu apewe sifa. Tumerelax tu na tujipate jehanamu. It will be very painful. Ati ni fitina tu inafanya uingie jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the living God. We want to go to heaven. We want to enter heaven, but it is a deliberate decision. It is a narrow door. Kumaanisha kuingia mbingu hatuingii by accident. Bwana Yesu apewe sifa. Many times I have mentioned here that you can gain material gain on this earth, but you are not in the list. Bwana Yesu apewe sifa. And at the same time, you can have material gain and you are in the list. Bwana Yesu apewe sifa. Those two things, you make a deliberate decision to enter. Bwana Yesu apewe sifa. You make a deliberate decision as an individual before now we bring in as a family, before now we come to as a church, but it is supposed to be coming first from an individual point. Wewe mwenyewe binafsi. That 2025, my walk with Jesus has not been good. Father, I want to start again. My brother in the morning alikuwa anasema starting afresh. Kuna kitu alikuwa anaguza hapo, ndio maana nilisema alipofika hapo nikajua Roho Mtakatifu tayari amesha starting afresh. Jesus, nataka nianze na wewe. Zacchaeus akasema kama ni hii mali itafanya, mimi nataka nitembee na wewe Bwana. That I want to enter heaven. I want to live eternal life with Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. I don't want to enter to hell to suffer. I don't want to be consumed in the lake of fire. Sihitaji. It is a decision that you are not going to be asked when you die. It is a decision you make right now. Bwana Yesu apewe sifa.
It is a decision that you're supposed to make that mimi Bwana nimekuwa nimebeba watu, mimi Bwana nimekuwa na kanyaga watu katika kanisa lako, mimi Bwana nimekuwa nasema watu vibaya, lakini Bwana nataka kuanza tena na wewe ili nisiikose mbingu. Baba, ninataka nikuone tena ili nisikose mbingu, maana Biblia inasema huko ndiko tunaenda kupumzika. Itakuwa mbaya sana nikijipata jehanamu. Itakuwa mbaya sana when I preach and I miss heaven. Father, help us. Father, help us. Baba, tukubali. O Mtakatifu Mungu wa Israeli, tukubali. Oh my God, King of glory, I am not worthy, but because you live, Father, I live. Teach us to follow your way.